Katika DSJ TV ni pamoja na studio za redio za chuo cha uandishi wa habari cha Dar es Salaam DSJ zafanyiwa maboresho makubwa. Katika habari za biashara, wafanyabiashara walioko kando kando ya chuo cha DSJ wasema kufunguliwa kwa chuo hicho kumewapa ahueni. Katika habari za burudani na michezo, mashindano ya utangazaji katika chuo cha uandishi wa habari DSJ kuanza hivi karibuni. Naam, mtazamaji, karibu katika taarifa ya habari kutoka hapa DSJ TV. Msomaji wako ni mimi Emmanuel Chilimo. Tunaanza na habari za kitaifa. Studio za redio katika chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam DSJ zafanyiwa maboresho makubwa ikilinganishwa na hapo awali. Tuungane na mwanahabari wetu Aaron Mpanduka, ana taarifa kamili.
Akizungumzia maboresho hayo, meneja uzalishaji wa vipindi vya DSJ Radio Nixon David amesema kwa sasa ameongeza vifaa vipya vya mafunzo ya utangazaji ikiwemo kompyuta tatu na maikrofoni za kisasa. Amesema hapo awali vifaa vingi vilikuwa vibovu na chakavu, lakini kwa sasa anaamini kwamba vifaa vipya vitasaidia katika mafunzo ya vitendo.
Mimi naitwa Nixon David Faraja, ni mwanafunzi katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dar es Salaam School of Journalism DSJ, lakini vile vile ni program manager katika DSJ FM 104.6. Tukizungumzia maboresho ya DSJ FM, huu ni mchakato ambao haujaanza leo hata juzi, lakini nafurahi kusema kuwa ndani ya miaka miwili ya uongozi wangu katika studio za DSJ kuna mengi makubwa yamefanyika, nikiwa na maana ya mabadiliko ambayo yameendelea kuongeza ufanisi wa utoaji wa mafunzo kwa vitendo, yani practical, kwa wanafunzi wa chuo hiki. Naomba nikupe story ndogo tu. Kipindi ambacho mimi naingia kuwa kiongozi 2018 Septemba, studio ya DSJ ilikuwa na microphone tatu, lakini sasa hivi ninavyozungumza kuna microphone zaidi ya 6. Hii inapelekea wanafunzi wengi kupata mafunzo ya vitendo kwa muda mmoja na kuingiza idadi kubwa ya wanafunzi studio. Lakini kama mmekuwa mkifuatilia YouTube channel yetu ambayo ni DSJ TV, utaona maboresho ambayo yameendelea kufanywa na uongozi wa studio kupitia management ya DSJ College.
Majina naitwa Tadei Cosmas, ni mwanafunzi hapa DSJ. Kwa nikizungumzia kwa maboresho ya studio yetu, na imekuwa na maboresho makubwa sana, kwa sababu ukija kuangalia katika kipindi cha nyuma kuna vitu baadhi ambavyo vilikuwa vimekosekana, lakini kwa sasa hivi tumeweza kuboreshwa. Studio imekuwa ni kubwa kabisa, watu wanakaa kwa uhuru, lakini kuna mlango ambao unatusaidia kwa namna moja ama nyingine kupunguza ile mivutano ya watu. Lakini katika swala la maiki nayo limekaa vizuri, maiki zimekuwa nyingi, na kwa sisi watangazaji ambao tunatangaza vipindi vya kurusha moja kwa moja on air, tumekuwa tukifaidika sana na tukiwa na furaha kutangaza, kwa sababu kila kitu ambacho kilikuwepo kipo basi sasa hivi kimeweza kuwepo. Ni hayo tu.
Naitwa Nisa Silvester, mwanafunzi wa Diploma D. Kuhusiana na masuala mazima ya studio, kwa kweli kuna mabadiliko makubwa kwamba tumeanza miaka ya nyuma mpaka sasa hivi ukienda kuangalia studio kumependeza, wametengeneza mazingira ambayo yanamfanya mwanafunzi kwanza, ukiwa studio unatangaza unakuwa huru na unajua kwamba unawasiliana kati ya upande wa ndani ya redio na upande wa production. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vizuri sana kwa wanafunzi ambao wanakuja sasa hivi, kuna maboresho makubwa, lakini sio tu kwa ajili ya kujifunza, pia kwa ajili ya hadhi ya chuo.
Nikiripoti kutoka katika chuo cha uandishi wa habari cha Dar es Salaam DSJ, mimi ni Aaron Mpanduka wa DSJ TV.
Asante sana Aaron Mpanduka kwa taarifa hiyo. Wafanyabiashara walioko kando kando ya chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam wasema kufunguliwa kwa chuo hicho kumewapa ahueni. Tuungane na mwanahabari wetu Jacqueline Msalilwa kwa taarifa kamili.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wafanyabiashara hao wamesema wakati chuo hicho kilipokuwa kimefungwa kwa amri ya serikali kupisha janga la korona, hali ya biashara haikuwa nzuri, kwani wanunuzi walikuwa wachache. Wamesema kwa sasa wanashukuru kuona kwamba biashara zao zinakwenda vizuri, kwani wanafunzi wengi ambao ndio wateja wao wakubwa wamekuwa wakiinua mahitaji mbalimbali ikiwemo vitafunwa na matunda.
Kwa jina naitwa Victor Francis, naishi Ilala, mtaa karibu na shule, sehemu ya Sharif Shamba. Mimi ni mfanyabiashara ya mikate. Kipindi kile cha ugonjwa ule wa corona ulivyoingia, biashara ilikuwa haiko poa sana. Sema kwa sasa hivi wanafunzi wamefungua shule na corona hamna, na ndio hivyo hivyo naendelea na biashara yangu kama hivi. Nashukuru Mungu, kidogo Mungu anasaidia.
Kwa sababu mwanzo kipindi nafanya biashara ilikuwa biashara ni ngumu kutokana na ule ugonjwa. Kila mtu unayemtegemea ambaye atakuja kununua ni wanafunzi ambao walikuwa wamefunga shule kutokana na ugonjwa wa corona. Kwa sasa hivi ndio hapo kama hivi, sasa hivi ndio naanza biashara na mtaji wangu umepungua. Naomba dua tu kila kukicha.
Omar Juma Mshimbula aka Shikashika, mjasiriamali wa kuuza matunda kama mnavyoona hapa, ndugu waandishi wa habari. Nikienda moja kwa moja kwenye mada ambayo inahusika kuhusu biashara ilivyokuwa kipindi ambacho wanafunzi wamefunga vyuo na kipindi ambacho wanafunzi wamefungua vyuo. Wanafunzi wakati wamefunga vyuo, ukiangalia kiuhalisia biashara ilikuwa imeshuka, kwamba wateja walikuwa wamepungua kwa kiasi kubwa, na watu mbalimbali walikuwa wameenda mikoani, wamesafiri kwenda mikoani kutokana na ugonjwa wa corona. Lakini sasa hivi ambapo wanafunzi wamefungua vyuo, kidogo biashara imeongezeka kutokana na nini? Wateja, wanafunzi wamerudi vyuo na watu mbalimbali wamerudi hapa. Kwa hiyo kidogo biashara imekuwa imepata wateja.
Nikiripoti kutoka hapa mitaa ya Ilala, ni mimi mtangazaji wako Jacqueline Msalilwa wa DSJ TV.
Na katika habari za michezo na burudani, mashindano ya utangazaji katika chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam DSJ yanatarajiwa kuanza hivi karibuni. Tuungane na mwanahabari wetu Reginald Makere kutoka jijini Dar es Salaam.
Akizungumzia maandalizi ya mashindano hayo, mratibu wa mashindano Yohana Chami amesema kila kitu kimekamilika na wanasubiri siku husika ili wapate washindi. Amesema lengo kuu ni kutambua wanafunzi wenye vipaji ili hatimaye waweze kuendeleza zaidi na kutimiza ndoto zao. Amesema mwaka jana mashindano hayo hayakufanyika kutokana na changamoto chache zilizojitokeza, lakini mwaka huu kila kitu kimewekwa sawa.
Kwa sasa tumeandaa mashindano ya utangazaji ambayo yanajumuisha wanafunzi wote ambao wanasoma katika chuo hiki cha DSJ, na malengo ya mashindano hayo ni kupima uwezo wa wanafunzi. Tunafahamu kwamba uwezo wa wanafunzi unatofautiana, lakini kupitia mashindano tumelenga kuibua vipaji na uwezo wa wanafunzi. Yeah. Yataanza kufanyika, mchakato umeanza, lakini rasmi yataanza kufanyika tarehe 24 mwezi huu. Ya kategori zitakuwa 4 ambapo kila mshiriki atashiriki kwenye kategori ambayo anaipenda. Kategori hizo ni habari, kipindi maalum, sports na entertainment. Zawadi zipo nyingi ikiwemo t-shirt, lakini kupewa vipindi kule DSJ FM, ataweza kuongoza vipindi kule, lakini vile vile kupewa cheti maalum kama yeye ni miongoni mwa wanafunzi ambao wameshinda kwenye kategori husika, lakini vile vile kuunganishiwa wifi ambayo itakuwa iko more speed 4G. Na zawadi zingine ambazo zitajitokeza katika.
Huyo ni Yohana Zakaria Chami, mwalimu wa mafunzo kwa vitendo, akizungumzia mashindano ambayo ameandaa kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wanaosoma chuo cha uandishi wa habari DSJ. Nikiripoti kutoka hapa chuo cha uandishi wa habari DSJ, mimi naitwa Reginald Evarist Makeri wa DSJ TV.
Mtazamaji, kwa habari hizo za michezo na burudani, na ndio tunafikia tamati katika habari kwa ufupi hapa DSJ TV. Kwa habari nyingine nyingi, ungana nasi pindi itakapofika saa 2 kamili usiku. Jina langu ni Emmanuel Chilimo, nikutakie wakati uliokuwa mnono. Tunayo katika DSJ TV ni pamoja na studio za redio za chuo cha uandishi wa habari cha Dar es Salaam DSJ zafanyiwa maboresho makubwa. Katika habari za biashara, wafanyabiashara walioko kando kando ya chuo cha DSJ wasema kufunguliwa kwa chuo hicho kumewapa ahueni. Katika habari za burudani na michezo, mashindano ya utangazaji katika chuo cha uandishi wa habari DSJ kuanza hivi karibuni.